Uhali gani rafiki msikilizaji wa filamu kwa simulizi unaitufuatilia Waswahili TV. Ni matumaini yangu ya kuwa uko salama kama ambavyo mimi niko salama. Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ikiwa ni wakati mwingine tena tunaenda kusikiliza simulizi nzuri ya Kiatu Changu. Je, utakiweza? Hii ni sehemu ya 4 msikilizaji. Nikukumbushe tu pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Tulimwona Shoto na Hindu wakiwa katika mgogoro na tukaona pale nyumbani kwa Bimbegu ambako Hindu ameenda kuhamishia hasira za mgogoro wake na Shoto kwa mama yake, na tukaja tukaona namna ambavyo Bimbegu amereact na kumtamkia mwanae baadhi ya kauli ambazo hizo zinatufanya tuone hiyo sehemu ya 4 ni kitu gani ambacho kitaendelea kati ya Bimbegu, Hindu pamoja na Shoto. Msikilizaji, nikwambie tu kwamba usiende kokote, endelea kuitegea sikio sehemu ya 4 ya simulizi hii inayoletwa kwako na mimi Elizabeth Michael Kibona chini ya producer Sabrai Untouchable. Mwandishi wa simulizi hii ni Bakari Mkumba. Lakini pia katika sehemu yetu ya 4 leo tumeweza kupewa nguvu na Dr. Remik ambaye yeye ni daktari anayetibu kwa tiba asilia, na leo amekuja na juice inayoitwa Aloe Vera Plus, ambayo hiyo ni juisi tamu iliyotengenezwa na viungo vya ndani vya aloe vera, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani kama vile kuondoa kiungulia, kuondoa gesi tumboni, kuondoa stress, kuondoa uchovu, kukupa usingizi mnono, kuponesha vidonda vya tumbo, kuondoa maumivu ya mwili, kuchangamsha mwili, pia hata kuondoa sumu mwilini, bila kusahau kuondoa allergy. Juisi hii unaweza kuipata kwake tu. Unamtafuta Dr. Remik kwa nambari za simu 0762 0796 55, 0762 0796 55. Mtafute Dr. Remiki kwa suluhisho la vidonda vya tumbo, kuchangamsha mwili, maumivu mengine, stress, gesi tumboni, ili uweze kupata suluhisho. Tuendelee pale tulipoishia. Tuliishia pale Bimbegu anamwambia Hindu, bwana we, kujilazimisha lazimisha mume atakuwa yeye. We kama ukiona umechoka, omba taraka, uolewe na wanaojielewa. Wanaume wanaojua kwa nini wanaitwa wanaume, sio huyo kinyangarika. Basi msikilizaji, Hindu anabaki anamsikiliza tu mama yake huku anagunaguna. Unajua katika mahusiano, hata kama umeanza kumchoka mtu kutokana na mambo yanayoendelea kati yenu, lakini ulianza upendo, kuna mazoea, kuna ile hali ambayo tayari mmeishi pamoja. Ukizingatia Hindu na Shoto tayari wana watoto wawili, yaani kuna hali ambayo Hindu anakuwa nayo, anatamani kuachia lakini haelewi afanye nini. Tunarudi upande wa pili msikilizaji, ikiwa ni eneo la kibiashara, tunamuona Shoto na Chengo akiwa anatembea. Chengo anasema, nimemwomba akupe nafasi sehemu zote mbili kwa sababu nafahamu unahitaji sana hela, lakini nitaweza kufanya kazi sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Alisema utakuwa unafanya usiku na mchana siku 3, halafu unapumzika siku 1.5 kama utaweza. Nitapambana bro. Basi msikilizaji, wote wanacheka kwa pamoja, lakini wakati wanaendelea kutembea, Shoto anashtuka anapomwona mzee Mwenga mbele yao. Anahofia sana kuonana na Mwenga, kisha anamwambia Chengo, oya, mimi ngoja nitangulie, tutakutana mbele. Chengo anamtazama Shoto bila kuelewa anaongea nini. Shoto anamwambia, sitaki nionane na Mwenga, ananidai. Msikilizaji, Shoto anaongea hivyo akiwa amekimbia muda mrefu hayuko hapo. Basi Chengo anacheka tu na Mwenga anakuwa tayari ameshamkaribia Chengo. Anamuuliza, we Chengo, yule sio Shoto? Chengo anacheka tu. Anajifanya mjanja eh? Mwambie lazima anilipe, safari hii simuachi. Chengo anatabasamu tu msikilizaji. Alafu mzee Mwenda yeye anaendelea na safari kwa sababu mdaiwa wake asha escape kitambo. Basi msikilizaji, tunaelekea tena upande mwingine ambako ni nyumbani kwa mwenyekiti. Tunamwona mwenyekiti na Bimbegu akiwa anaongea. Bimbegu anamwambia, mambo si mambo mzee mwenzangu. Mwenyekiti anajibu, unataka kuniambia shughuli haifanyiki? Kwani shida mimi? Shida huyo mwana.
Watoto wa siku hizi bwana hawana heshima kabisa eh? Ila jitahidi sana Bimbegu, fanya uwezalo, fanya uwezalo. Wakuu hawana mchezo, unawajua vizuri. Tumbo lako mwenyewe haliwezi kukupangia chakula gani ulipe.
Kabisa mwenyekiti, nitapambana. Sawa sawa. Ah, haya, mimi nikuache na majukumu kijana wa zamani. Asante sana, uende bwana. Basi msikilizaji, Bimbegu anaondoka na mwenyekiti anaendelea na majukumu yake. Turudi upande mwingine msikilizaji, tunamwona Hindu ambaye anatokea sokoni huku ameshikilia kikapu chake. Hindu anamwona mama yake. Mama yake huyo. We nawe kwa kuzurura. Haya, umetoka wapi? Vya kurithi vinazidi. Kama huzururi mbona tumekutana? Nimetoka kutafuta mboga mamangu. Mwenzangu. Mimi nimetoka hapo kwenye kipindi. Si unajua akina mama. Haya mamangu, ngoja mimi niwahi kwangu kwanza. Kina Chiko hata hawajui nilipo. Sawa, lakini mwanangu, endelea kufikiria lile swala. Wewe ndio unaitakiwa kuibeba hazina ya familia. Mama, umeanza. Shakwambia sitaki habari zako, usinihusishe mimi kwenye mambo hayo. Mbona hutaki kunielewa mama? Ah. Mtu hata anashindwa kuongea nawe kwa amani, umekuwa wimbo au? Ah. Hindu anaongea hivyo kwa hasira msikilizaji, huku anaondoka akimwacha Bimbegu amekasirika na ile furaha yote imeshuka kwa sababu mwanaye hataki kumwelewa. Lakini sisi tunanyoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Shoto, ambako tunaona Hindu akiwa ameshawasili sasa nyumbani kwake, lakini bado hajatoa kikapu chake, ila amesimama mahali anashika simu na kuendelea kuibonyeza, kisha anaiweka sikioni na kuongea. Mpenzi wangu, ili shamba lishawahi tangu asubuhi hapa. Alijua hata nakula nini. Na njaa sana ni. Huyo achana naye mke wangu. Tatizo unachelewa. Mimi naweza kukubeba hata leo ujue. We acha tu babe. Jitu kama vile jinga. Alijua hata majukumu yake na isubiri tu talaka yangu mimi. Poa mke wangu, nakutumia sasa hivi. Achana na beberu hilo. Njoo ule raha mtoto wa kike. Siniweke sasa. Mimi nina njaa. Msikilizaji, Hindu anaongea huku akikata simu. Na hata tu sura yake inaonekana kuwa na bashasha kwamba anayeongea naye anamfurahia sana. Kwa anatabasamu na kuendelea na majukumu yake ya nyumbani. Huyu aliyekuwa akiongea naye msikilizaji ni Chengo. Kwa hiyo hapo tunapata kugundua kwamba Chengo ni rafiki ya Shoto, lakini vile vile si rafiki mzuri kwa sababu ni msaliti wa Shoto. Hii ni kiatu changu msikilizaji. Je, utakiweza? Lakini pia katika sehemu yetu ya 4 leo tumeweza kupewa nguvu na Dr. Remik ambaye yeye ni daktari anayetibu kwa tiba asilia, na leo amekuja na juice inayoitwa Aloe Vera Plus, ambayo hiyo ni juisi tamu iliyotengenezwa na viungo vya ndani vya aloe vera, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani kama vile kuondoa kiungulia, kuondoa gesi tumboni, kuondoa stress, kuondoa uchovu, kukupa usingizi mnono, kuponesha vidonda vya tumbo, kuondoa maumivu ya mwili, kuchangamsha mwili, pia hata kuondoa sumu mwilini, bila kusahau kuondoa allergy. Juisi hii unaweza kuipata kwake tu. Unamtafuta Dr. Remik kwa nambari za simu 0762 0796 55, 0762 0796 55. Mtafute Dr. Remiki kwa suluhisho la vidonda vya tumbo, kuchangamsha mwili, maumivu mengine, stress, gesi tumboni, ili uweze kupata suluhisho. Tunamwona Hindu kabla hajafika ndani, msikilizaji, tunasikia mlio wa SMS na anapoangalia anakuta muamala tayari umesomwa. Inamaanisha kwamba alivyoongea na Chengo tayari Chengo ameruhusu muamala. Kwa hiyo Hindu amepokea hela kutoka kwa Chengo. Msikilizaji, tunaachana na Hindu alafu tunaona jua likiwa limezama sasa, usiku umeingia na ukiwa ni usiku wa manane, usiku mzito. Tunarudi katika himaya ya kichawi chini ya mti mkubwa kabisa ambao tunaona umefungwa nguo nyeusi na mishumaa ikiwaka pembeni. Kisha anatokea Bimbegu akiwa amevaa nguo nyeusi pia. Bimbegu anaongea kwa sauti ya juu na ya unyenyekevu. Wakuu, nimekuja. Naomba mnisamehe, nimeshindwa kutimiza mlichonituma kwa mwanangu. Sijui ana shida gani wakuu, haelewi kabisa. Naomba mnisamehe wakuu.
Msikilizaji, sauti nzito sana inasikika ikimjibu, fanya kila unachoweza, uliloagizwa litimie kwa wakati, hatuhitaji uzembe katika majukumu. Msikilizaji, baada ya hapo tunamwona Bimbegu kama akinong'ona hivi bila kusikika ni kitu gani anachokiongea, kisha anapotea. Baada ya hapo, msikilizaji, ni wiki mbili zinapita, tunarejea tena nyumbani kwa Shoto ikiwa ni asubuhi na mapema, ambako anaonekana Shoto akiwa anatoka ndani na ghafla anavutwa shati. Hindu anamwambia, we mwanaume unaenda wapi? Hivi unajua mimi nimechoka. Kila siku unajiwaisha tu kuamka hapa, hata ueleweki unafanya nini. Pesa uachi. Kama ni kazi unafanya, kodi ya meza ingekuwa inakosa hapa. Mke wangu, ndo kwanza nimeanza kazi na mshahara mpaka mwisho wa mwezi. Chukua miogo uchemshe, mke wangu. Oh, hunijui eh? Nataka talaka yangu. Shachoka mimi. Msikilizaji, kwa leo tuishie hapa, tutaendelea tena katika kipindi kijacho. Hii ni Kiatu Changu. Je, utakiweza? Nikukumbushe tu kwamba mwandishi wa filamu kwa simulizi hii anaitwa Bakari Mkumba na mimi ninayeleta kwako naitwa Elizabeth Michael Kibona. Bila kusahau producer wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable.
Hakikisha kwamba hutoki katika channel yetu. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tutaonana tena wakati mwingine. Chao.
Waswahili.